Atazikwa, sio vile Ngaruiya alisema. Tuache kuwa tunaongea vitu mapema. Hata mimi nimenyamaza, sijaongea hizi vitu. Imechaguliwa hiyo komiti, haiko pande yangu, haiko pande ya mtu yoyote, ni komiti. Tunaheshimu hiyo komiti, vile inasema tufanye ni hivyo. Juzi nilikuwa na swali, nilikuwa nataka kuuliza komiti, wakaniambia ngoja, na nikangoja, maana I'm a mature person. Mimi nina uchungu. Mimi nikwambia jana sijalala. Nimeota na Betty Bayo more than 3 times. Nimeota 3 times. Nalala naota, nalala naota, nalala naota, nalala nasikia naota nikiuliza mtoto wangu. Mtoto wangu akiniuliza mama ako wapi? Nimelala nikisumbuka mawazo. Sasa siwezi, sina time. Hata naona ni kama hajakufa. Nikimuona hapa kwa picha, mimi naona kama bado ako hai. Hapa naona still ni kama ako hai, still ako hai. Wengine watamsahau, lakini sitasahau mama ya watoto wangu wawili. Sky hata sahau mama yake. Dani hata sahau mama yake. Please, wananchi, tuombeeni mema, supportini familia. Betty Bayo ako na mama yake na mama yake ni mzee. Ombeeni mama yake. Huyo ndio mtoto ambaye mama yake alikuwa anategemea sana. Ombeeni mama yake. Watoto hao wamewachwa, waombewe. Maana mimi ndio nimebaki kuwa biological father wao. Mimi ndio nimewazaa. Na tuko na baba ambaye pia ni baba mlezi ambaye amekuwa pamoja na wao. Ombea huyo mzee ambaye anaitwa Tash. Pray for that man. Roho yake sio strong. Mimi nimeshikwa na scandal ya 310. Ninajua how painful it is wakati mtu anaendelea kupigwa, kupigwa, kupigwa. Let's pray. Na wale wanaenda huko waendelee kwenda. Wale wanakuja kwetu kusherehekea maisha ya Betty Bayo waendelee kuja, hata Kisumu, hata Eldoret, hata Kakamega, everywhere. Kwa sasa sina mengi ya kuongea. God bless you so much.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah, vile nitachukua, hatujaongea na Tash, sitaki kumharakisha. Saa hii Tash ana mourn. I don't want to hurry Tash kuhusu watoto, kuchukua watoto kwa sababu sasa unaona mama yao hayuko na mimi tu ndio sisemi ya kwamba hakuna mtu mwingine anazalea watoto, kila mtu anazalea watoto, lakini ningekuwa mzuri nikae pamoja na watoto, ndio niweze kuendelesha chenye ambacho mama yao aliwacha, ning'ang'ane. Saa hii kuna watu wengi sana wanangoja kuona watoto wakiteseka. Nimesikia mpaka watu wakianza kusema kwamba watakaa na watoto wangu, wengine sijui watawafanyia nini. Ni kama mimi pia nimefariki. Nimeshangaa sana hiyo kitu jameni. Maisha haikui hivyo. Mimi ndio baba ya hawa watoto na sijakosa uwezo ya kujitafutia. Nitatafuta tu na nita make sure watoto hao watakuwa hali nzuri hata kuliko ile hali ambayo walikuwa wakati mama yao alikuwa hai. I will fight. Mimi najua kupigana, nitapigana, wataishi maisha nzuri kuliko ile waliishi hapo mbele. Kwa sasa sijaongea na Tash. Tash tuliongea na yeye tukiwa KU mochari. Pengine ako busy na unajua saa hii ako na pressure, hata mimi niko na pressure, hatulali, tunafanya kazi usiku na mchana. So siwezi kumlaumu Tash kwa sasa. For that. Another question.
Sawa. Unaweza finalize, unaweza tupea maybe kama wamepanga mambo ya mazishi ni lini?
Yeah, mazishi imepangwa on Thursday. Thursday kutakuwa na mazishi Kiambu. Atazikwa Kiambu kwa shamba lake. On Thursday atazikwa Kiambu. Sote tutakuwa Kiambu pamoja na familia yake yote, tutakuwa huko tukizindikisha mwili wa mtu ambaye anaitwa Beatrice Mbugua ama Betty Bayo.
Ni Kiambu pande gani?
Ni Kiambu, sijajua specific ni wapi, lakini ni Kiambu. Hapo ndiye atazikwa, sio vile Ngaruiya alisema. Tuache kuwa tunaongea vitu mapema. Hata mimi nimenyamaza, sijaongea hizi vitu. Imechaguliwa hiyo komiti, haiko pande yangu, haiko pande ya mtu yoyote, ni komiti. Tunaheshimu hiyo komiti, vile inasema tufanye ni hivyo.
Juzi nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza committee, wakaniambia ngoja, na nikangoja, maana I'm a mature person. Mimi nina uchungu. Mimi nikwambia jana sijalala. Nimeota na Betty Bayo more than 3 times. Nimeota 3 times. Nalala naota, nalala naota, nalala naota, nalala nasikia naota nikiuliza mtoto wangu. Mtoto wangu akiniuliza mama ako wapi? Nimelala nikisumbuka mawazo. Sasa siwezi, sina time. Hata naona ni kama hajakufa. Nikimwona hapa kwa picha, mimi naona kama bado ako hai. Hapa naona still ni kama ako hai, still ako hai. Wengine watamsahau, lakini sitasahau mama ya watoto wangu wawili. Sky hatasahau mama yake. Dani hatasahau mama yake. Please, wananchi, tuombeeni mema, supportini familia. Betty Bayo ako na mama yake, na mama yake ni mzee. Ombeeni mama yake. Huyo ndio mtoto ambaye mama yake alikuwa anategemea sana. Ombeeni mama yake. Watoto hao wamewachwa, waombewe. Maana mimi ndio nimebaki kuwa biological father wao. Mimi ndio nimewazaa. Na tuko na baba ambaye pia ni baba mlezi ambaye amekuwa pamoja na wao. Ombea huyo mzee ambaye anaitwa Tash. Pray for that man. Roho yake sio strong. Mimi nimeshikwa na scandal ya 310. Ninajua how painful it is wakati mtu anaendelea kupigwa, kupigwa, kupigwa. Let's pray. Na wale wanaenda huko waendelee kwenda. Wale wanakuja kwetu kusherehekea maisha ya Betty Bayo waendelee kuja, hata Kisumu, hata Eldoret, hata Kakamega, everywhere. Kwa sasa sina mengi ya kuongea. God bless you so much. Mungu awabariki. Awapenda na upendo wa Mungu. Asante. Thank you.
Kila kitu.
Nini, kuna division. Alafu looks like the people wenye wako kwa nini, wako kwa committee ya mazishi, ametaja Ben Githae, si ndio?
Yeah.
Yeah, so sasa it looks like the music fraternity ya Wakikuyu ndio wametengeneza hiyo committee, and I feel like huyu Tash mwenye ni bwana ya Betty Bayo, jamani, hana sauti kwa hii kitu.
Yeah. Yeah.
Na pia ni mtu hapendi social media, hapendi kamera.
Amekuwa overpowered. Amekuwa overpowered. Hii nini, hii matanga inakuwa directed by wanamuziki
Na Kanyari.
na Kanyari. Hiyo ndo kitu inafanyika hapa.
Yeah.
But what Kanyari does not know, nisimwambie hiyo siri. Kama Sky na huyo mtoto wa Sky na nani, kama Sky na nani huyo mwingine anaitwaje?
Dani. Huyo mdogo anaitwa Dani.
Dani, Dani.
Ya nani, Tash, ninajua kwa nini umenyamaza. Endelea kunyamaza. You are a very smart man. I know what you're doing. We nyamaza tu. Watoto are American property, not Kanyari's property. Kanyari itabidi apigane na American government. Hebu tuone kama ataweza. Yes, unajua nini? Wacheni niwaambie, some of you people don't know America, but mnasikianga tu America. Mnajua nini? Hata Tash hatapiga, hatasumbuka. All he needs to do is to let the American government know that my children are stuck in Kenya and I don't know what to do. They are American citizens, my friends. Ngoja mtaona.
Unasema hapo ndio ngoma zitaanza kuchezwa.
That is all.
Kwa mazishi ndio tutaona
That is all. Thank you. Naona watu wa Amerika wamesha comment hapo. So umeona wameandika that is all. There is no problem. Hiyo tu.
Sasa nataka kupeleka watoi kwa kina Kawera na akina Kioi na hiyo environment.
Unless yeye mwenyewe, unless Tash mwenyewe, unless Tash mwenyewe atake tu kupatia Kanyari watoto wake.
Ati?
Eh.
Wacha nikuambie hawezi. Sidhani. He's not stupid.
Lakini ile life ya Kanyari yenyewe ni confused. Angalia kwa kanisa wanafanya gym wakikula nyama.
Sasa atakuwa na kina Kawerapo
Anataka kupeleka watu hiyo environment na akina Kawera.
na kina Kioi.
Na akina nani Nyawira.
Watoto waende na Tash, watoto wasibaki na Kanyari. Kanyari is a disgusting, disturbing human being, period. We are not going to be okay with that. Kanyari abaki tu na hizo umalaya zenye anafanya na kina Kawira. That is it.
But he's a dad. Mtu amekuja hapa akiweka wasichana mikono huku chini tukimuona live, pasta mzima.
Yeah.
Ai, sa dad si mwenye amezaa watoto, dad ni mwenye analea watoto.
That is it. That is it.
Ati but Kanyari pay school fees.
Diana, umeona kuna comment hapo mtu amesema,
Yeye alipe tu school fees, hiyo inatusumbua na nini?
Hiyo wanaume vile wana nini, wana makasiriko ati nani azae wake ako na nguvu za kiume.
kuna mtu amesema hata mama ya Betty ako USA anaweza kaa na watoi.
Wacha nikwambie hakuna mtoto mwenye Kanyari atabaki na, and I think that is why he's very upset. Ako na hasira. Tash, we nyamaza tu uzike. Ukimaliza mazishi, my friend. I hope hiyo mazishi unaenda kama umesha contact American government. Uambie watoto wao wako hapa. Ndio wakizika wanazika wakiwa hapo na nini mapolisi wao wakingoja watoto. Wewe mnachezea, unajua Amerika inaweza kubali kuingia kwa vita na Kenya juu ya watoto wao. Those are Americans bwana, don't joke. Hawapendangi mchezo na watoto wao na vitu vyao. Kanyari akae kando, aendelee kwa, atafute Kawira amzalishie watoto wengine. That's all.
Ah, koma.
Wacha nionyeshe venye Kawira huwa anapaka dadi mafuta kwa miguu na socks.
Unataka kutuonesha?
Wacha nionyeshe hapa.
Like sasa Diana,
Hmm?
sasa di unataka kumaanisha biological father hapati watoto?
We don't want him to get the seed. Those are not his kids by law.
Guys, hebu niulize swali tu na mnisamee. What if maybe hakuwa ameoa huyu bibi officially?
Nani amekwambia?
Walifanya wedding.
Si walifanya harusi, koma.
Tumesikia hata akisema saa hii.
Walifanya harusi. Walifanya harusi. Stories
Down the road of oh, where the sunshine
za biology, they don't make sense.
Hebu tuwekee padi anapiga tizi na kuna chomwa nyama. Hiyo kitu uche kwa church.
Wakina Kioi, wakina
Hebu niwatafutie.
Kawera ako na baba lakini ako na baba Kanyari, hataki baba yake mzazi hawezi mfanyia hizi vitu anafanya. Imagine.
Brighton, ule msichana mwenye ako na mtoi anaitwa Chira anaitwangwa nani huyo dem?
Manzi wa Mombasa.
Huyo akosangi hiyo kanisa, yeye ndio sijui mama assembly.
Na siku hizi sijui ndio mama kanisa.
Really?
We alifunguliwa biashara ya Wines and Spirits
Alafu siku hizi
Na
na
amenona we.
kanisa
400 sijui and 50 ama ilikuwa how much thousand.
inamfungulia wine and spirit.
Nani amefunguliwa na Fire and Spirit?
Si ndio kwenye TD alitokea akisema pia anataka Wines and Spirits, aliona Kanyari amefungulia huyo dem.
Ule manzi wa Mombasa, unajua ati ni yeye mama assembly wa hiyo kanisa.
Ona?
Oh, huko ndo nini? Na TD mbona hajaingia huko kwa Kanyari?
Niliona TD,
That is the huko ndio anafaa kuingia huko.
niliona TD ako kwa church anaombewa na father. Father anasema simama na mimi.
Mm?
TD, TD, TD.
TD ameamua kuingia kwa kanisa sasa.
TD ni mkadho guys.
Sijui kwa nini bado napenda TD.
Ni Mcatholic, ni Mcatholic.
Nani anapenda TD wewe?
TD ni Mcatholic, sio pasta wa kanisa ya
Unampenda?
Akienda akimtetea.
Ndio huyo manzi ndo huyo wa Mombasa. Mmemwona? Wanachoma nyama na kanisa inaendelea.
Nakwambia huyu demu wako sio kanisa.
Cheki
We.
Wa Mombasa ndio mwingine
nyama.
Alifunguliwa Wines and Spirits.
amekatalia huko.
Alifunguliwa Wines and Spirits na huyu Kanyari.
Si unaona mi umuona.
Kubwa.
Nikasema yeye ndio mama assembly.
Kanisa inafungulia watu wine and spirit. Eh? Cheki kanini mpishi.
Kanyari anauma nyama anarudi kudance na service inaendelea.
Eh.
Ndio huyo daddy. That is daddy.
Na imagine watu wengine wamekaa tuko wanamezea mate, ona tu. We.
Na uoni manzi wa Mombasa venye anadansa hapo.
Ona hao watu wote watatoshea hiyo nyama.
Ni nini inanuka?
Na kanisa imejaa.
Ni nini inanuka?
Si members ni kina Kioi, kina Obidandela, kina Kawira.
Ni nini? Ni nini inanuka?
Hebu mute ni nani? Magi, Magi utatukoma.
Ati mumesema TD aende huku church.
Magi, hebu tukome na wewe.
Diana, TD alikuwa na father.
TD aingie kwa Kanyari. Ehe, alafu.
Aya, anaombewa, alipeleka ka bracelet kaombewe, I think kufukuza mapepo. Alafu anamwagiwa maji akiambiwa simama na mimi. Hiyo wimbo. Siwezi bila wewe Bwana.
Hakuwa amelewa huko.
Nikasema kumbe tulikuwa bad company, TD amerudi church.
Ah, Mikebe koma.
Unajua vitu ni magumu sahii. Lazima tuongezee, lazima tuonge.
Wewe hebu nikuulize Diana, TD aliwahi kupigia akikwambia anaenda father muombe? Unajua Mikebe amenikumbusha mbali. Mikebe unaota ukweli.
Si alikuwanga anaendanga kwa church ama umesahau akituambia eti anaenda kuombewa ama umesahau?
Udanganyi. Mimi nilipigiwa wangu simu ati naenda kwa father. Alafu after kukata kujikata, kesho yake akaniambia anaenda kwa father aombewe. Akaenda kuombewa kwa father. Ndio Mikebe anaota. Mikebe uko tu sawa.
Hata I think Sunday alikuwa kuombewa. Ni ukweli, ni kitu nimeona kwa peji yake.
Si anatoka church straight to lika. Mtukome nyinyi. SOS koma.
Na huu mzee ni mweupe hivi, alikuwa aniaje ni mweupe? Ni half caste ya mzungu na nini?
Ni mweupe tu, hata mimi nilikuwa nafikiria ni black American.
Sauti tusikie anasema nini, sijaisikia sauti yake.
Ni mpole.
Ati alibleach? Hapana, anakaa tu ni wale watu wametoka kwa familia nyeupe.
Amebleach yenyewe, wacha tu niseme imitoke.
Watumie Mwalimu na Kanyari wanacheza mpira kanisani. Nani anaweza kutuforwardia hiyo kitu? Niforwardie nani?
Wapi?
Nani ule alini
Anafanya nini?
Forwardia anybody, forwardia Paula ama Brandi ama Mamlari.
Okay, ngoja. Wacha ni
Siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi. Mikebe.
Nishike mkono nisianguke kwa mtaro.
Msivunjike miguu,
Mikebe wewe Mungu anakuona.
asivunjike miguu ikavunjwa mara mbili.
Siwezi bila kaunti baba, simama na mimi.
Nisaidie ninapolala ndani ya mtaro. Simama na mimi nisibaki upweke, mitaro ni mengi, simama na mimi.
Nishike mkono nikikunywa kaunti.
Aki nyinyi, yani mna Mikebe. Ah, ah.
Nisivunjike miguu Baba, simama na mimi.
Matiti ya panya, nakwambia ukifika huko na nilikuona huko jana unakula block na ujue wako hapa na masundo. Haya.
Ati aki ni rosary ilikuwa inaombewa tu. We koma. Ati after chacha kwa mtaro Gilgil. Wewe.
Msikieni hii tunatafuta saizi.
Mikebe amesema anampenda.
Hmm? Mnasikia kweli?
Tunakusikia Paula.
Tunakusikia Paula, unasema?
Nasema msikize hii recording ya Kanyari venye anasema, ndio mjue hiyo mdomo yake anatoatoa tu maneno.
Okay.
Okay.
Kijana Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakama haraka. Yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, unazuia, unazuia hata kama ni mazaa mawili. Na ukinotice umekaa, unamdanganya unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Ya. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka. Akaniuliza kwani hii ni choo? Hii ni choo. Kanyari, hii ni choo. Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao. Mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana Betty Bayo aliolewa, mimi bado niko single. Nilikula kula kidogo.
Si mmesikia venye amesema watoto weye bado ndo anawalea but
Lakini hiyo ni matamshi gani eh?
Aki.
Huyu pasta anaongeanga uchafu, mi simpendangi. Aki, sitaki kudanganya, simpendi.
Ukiona comments watu wanasema huyu ndiye ataachiwa watoto. Wengine wanasema acha niwekee comments muone, mnaweza sema nina unaona comments.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.